Jamani, tupo kwenye darasa ambalo tumefanyiwa si utengenezaji chama chetu cha Lukange Group, lakini nataka niulize au ni wenzangu mnishauri mnayoona hii video. Hii kweli ni darasa gofu, wanafuga popo watu, alafu wanakijiji wenyewe wanalizika, na ikiwa hela zetu zilienda tu bure.
Shinga.
Hebu angalieni kwanza, hela zetu zilienda 2,500,000. Bado na uchovu ambao tumetoka huko, tumekuja kuwasaidia kwa wanakijiji wenzetu, lakini wenzetu hawalionei kwamba hapa watoto wanasomaje, wanarundika watoto ikiwa darasa lipo. Darasa limekaa tu uchafu, halieleweki, wanafuga sijui nyoka, haijalishi kwamba ni kitu gani ambacho wanatufanyia humu ndani. Tunaomba mtusaidie, wananchi wa Lukange wanataka nini, wasaidiwe kipi? Alafu wanafunzi wetu au watoto wetu wanaweka madarasa wanarundikana, darasa lipo, hela imeenda bure. Mafundi nao wamekuja kufanya vitu ambavyo wanajua wenyewe hawana umuhimu na hichi kitu tunachokifanya kama wanakikundi wa Lukange.
Amechuna chuna
Tunaomba mtusaidie. Kamati ya shule ipo, walimu wapo, lakini hawaoni chochote wanachokifanya humu ndani. Watoto walivyochora, darasa limeharibika, uchafu ndio umejazana mpopo. Tunapoongea hapa popo wako juu wamejaa. Tena wamejaa kweli, wanalia. Huwezi ukasema kwa usiku unaweza kusema nyoka. Tusaidieni jamani, tunachoka namna usaidizi tunataka tuwasaidie ndugu zetu na watoto wetu waishie Lukange. Tunatamani hata kulia jamani. Tunamtamani kulia, kumwaga machozi, ila wenzangu wanajikaza, lakini mimi nalia jamani. Tusaidieni tu jamani. Tunaomba tu mtusaidie kwa hiyo.
Labda wewe leo unaonaje kwa sasa ili darasa lilivyo linaendana na kiwango chetu cha hela tulichokitoa?
Ah, mimi nimeshangaa kuna darasa liko hivi, darasa kama vile gereza, gereza zuri. Maana sasa utunzaji ulikuwa mbovu, na hisi sio tu mbovu, ila tu walimu neo pia wabovu, darasa bovu, kwa sababu mwalimu kwa msafi, darasa kama hili lazima vijana wakemee. Sasa kama darasa liko hivi, darasa zuri, watu wametega chuna, ubao haueleweki. Na ukiangalia wewe, angalia sehemu kama hii.
Hapo kumenyoka hapo.
Da, umekata hivi sio kwa scraper. Hawa wanafunzi sijui mateja wala sisi. Yaani haiwezekani mwanafunzi kitimamu darasa kama hili unakata nondo hapo unakuza. Sasa hii darasa ina gani? Pia na uongozi wa kijiji pia sababu pale kuuliza nilisahau, ila tutauliza.
Pia kuna dada zangu hapa wanaweza kaujua nao wawili watatu kwa sababu ni sehemu ya waliotoa hela yao na kuchangia ile jambo lilivyoenda. Tuwasikilize wawili watatu, jitambulishe jina lako na wewe utuambie unalionaje ile darasa lako ambapo kiasi chako cha hela ulichangia kujenga darasa letu.
Mimi naitwa Maria Gaspari.
Ndio.
Naitwa Maria Gaspari, lakini darasa mimi naliona kama hajatendea haki.
Sawa.
Naona walimu wa viongozi nao wajitahidi ili darasa lirudi safi.
Asante sana. Karibu kiongozi.
Naitwa Paulo Celestini.
Ndio.
Kwa kweli
Unaonaje kuhusu darasa letu lilivyo, hela tuliotoa mpaka sasa?
hata mimi sijisikii vizuri jinsi nilivyoingia humu ndani.
Ndio.
Yaani kama gereza sasa. Kwa jinsi ninavyoliona kama gereza, lakini hata gereza yenyewe kidogo ina unafuu.
Ndio.
Sio vizuri, viongozi wanatakiwa wajitahidi.
Okay.